Karibu tena mtazamaji wa TBC1. Sisi bado tunaendelea kukujuza yale ambayo ni maisha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka 25 sasa tangu afariki dunia, na kama ilivyo ada ya TBC ni kufikishia elimu ya kile ambacho alikiishi, mtazamo wa watu mbalimbali kuhusiana na maisha yake yeye mwenyewe na namna ambavyo tunapaswa kumwenzi na kuishi fikra na busara zake ambazo ameziacha duniani. Ametangulia kaburini, lakini tumaini lililosalia pembeni ya kaburi ndilo ambalo Tanzania, Afrika na dunia inaendelea kuishi nalo. Tuko katika ukumbi wa hoteli ya King Jada hapa Morocco, Kinondoni, Dar es Salaam, na tunashukuru sana kwa uwepo wao kwa sababu umetupa nafasi ya kushiriki maarifa haya na kwa pamoja tunakwenda kujifunza. Na kwa mara nyingine tena tunao vijana, tunao watu wazima ambao kwa shuhuda za watu wazima, lakini pia kwa shuhuda za vijana tunakutana kusema kwa pamoja, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hawezi kutenganishwa na kitu kinaitwa ujamaa. Aliamini katika ujamaa na kujitegemea. Sasa kumekuwepo na maswali mengi sana kuhusiana na ujamaa wenyewe. Vijana wa kizazi hiki wakiambiwa kuhusu ujamaa wasipate picha kamili kuhusiana na ujamaa wenyewe. Sasa kuna watu walioishi ujamaa watakuja kusema nasi, na hili tutaliweka kama darasa huru la namna ya maisha hayo ya Mwalimu. Je, ujamaa ulishindwa? Ulifaulu? Na kama ulifaulu ni kwa kiwango gani? Na kama ulishindwa, twende kwa njia gani? Na hapa tulipo tunaishi maisha gani? Tuko kwenye ubepari? Tuko kwenye ujamaa? Ama tuko wapi? Pengine majibu hayo yanaweza yakawa kwenye ukumbi huu leo. Kwa nafasi ya pekee sana, mimi ni Esero Mafuru, karibu katika jukwaa la Kalamu ya Mwalimu, tukiyasherehekea maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nikutambulishie wale walioko kwenye meza yetu ya mazungumzo, wachokoza mada ambao watagawana nasi maarifa haya. Tunaye kanali mstaafu Joseph Leon Simbakalia. Yeye ni tunasema ni afande mstaafu na amefanya kazi nyingi sana zikiwemo katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ni mhandisi wa mitambo, imekapo elimu kweli kweli ya masuala ya mitambo, akizuru katika mataifa mbalimbali kujibidiisha kielimu, lakini pia anakuja kuhudumu hapa nchini Tanzania. Kule kusini mwa Tanzania watu wa Mtwara wanamkumbuka, amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, lakini pia na kushikia nyadhifa mbalimbali ambazo kwa kipindi hiki pekee hazitotosha kumsema na kumpa utaji wa pekee. Lakini pia tunaye Profesa Francis Alexander Mtambalya, yeye pia ni mtaalamu katika masuala ya biashara za kimataifa, akitalii sana, tunaweza kusema ni jagina mbuji wa masuala hayo ya mahusiano ya kiuchumi ya kimataifa. Kwa nini yuko kwenye masuala kuja kuzungumza leo kuhusiana na ujamaa, tutafahamu kwa kina na atatufafanulia hayo. Karibu tujifunze pamoja. Tunaweza kujiuliza, hivi ujamaa huu alioamini Mwalimu Nyerere ni ule uliotokana na mapinduzi ya Bolsheviki kule Urusi, katika mji wa Petrograd ambao sasa ni St Petersburg kule nchini Urusi, baada ya akina Vladimir Lenin kuhakikisha kwamba wanarudisha umma wa Urusi kwa kuwa na mamlaka na kuishi kama wanavyotaka. Je, ni ujamaa ambao walitoa Uchina, Akatafuta kule Kuba au mataifa mengine ya kule Latin America? Ni ujamaa wa aina gani alioamini Mwalimu Nyerere? Darasa hili litakuwa muhimu sana kwa vijana wa kileo. Twende sasa katika meza yetu ya mazungumzo. Nianze sasa na Kanali Joseph Simbakalia. Umeyaisha ya Mwalimu Kanali Simbakalia, hebu tutake kufahamu hivi ujamaa ulishindwa, ulifaulu, ama tunaweza kusemaje tunapokuwa tunamkumbuka Mwalimu leo miaka 25 baada ya kifo chake?
Labda mimi nitajibu kwa muktadha wa uzoefu mmoja. Mimi nasema bahati mbaya mwaka 78 ilibidi tuingie katika vita, na vita ilikuwa dhidi ya majeshi ya Idi Amin. Wakati ule taifa zima liliweza kuhamasishwa na kupigana hiyo vita, na vita mpigani tu kwa risasi. Kwanza risasi inatoka wapi? Tu wanatengeneza wenyewe, buti anavaa askari ni yetu, na bifu anakula ni yetu, ana biskuti, ana uniform ni yetu, ana magari anatembea matairi ni yetu. Mafuta tulikuwa tuna refinery hapa. Leo hii nikikuuliza hayo hayapo. Hayapo. Na ninachotaka kusema ni kwamba kama ukiangalia tulikuwa na nini, Waingereza wametuacha hatuna kitu, na katika muda wa miaka 10 15 na umasikini, lakini tuweza kufikia tulipofikia. Halafu unganishe na leo tuko wapi? Toothpick kuitafuta hapa tumetoka China. Huwezi ukaniambia ujamaa hauko. Ujamaa ulifanikiwa sana, lakini ulipata setback, ulipata vikwazo na tukarudi nyuma. Na nadhani siku tutakaa tufanye uchambuzi na kukubali hilo, alafu turudi kwamba tulikosea wapi. Tusiangalie ulipoangukia pua, tulijikwaa wapi. Sasa niseme hivi, Mwalimu aliamini ujamaa gani? Kwanza kwa ushauri mimi kwa nyinyi vijana, nasikia wengine hapa mnatoka chuo kikuu, katafuteni kuna kitabu Mwalimu aliongea na vijana wa chuo kikuu mwaka 67, miezi michache tu baada ya kutangaza Azimio la Arusha, kufafanua Azimio la Arusha ni nini. Alichosema Azimio la Arusha ni azimio, ni tamko kwamba tunataka kufanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini kadhaa gani, kitu gani? Anasema mwaka 54 wakati tunadai uhuru tulikuwa na malengo. Ukienda kusoma madhumuni ya 5 yanazungumzia bei nzuri kwa wakulima, kwa wafugaji, yanazungumzia mishahara mizuri kwa wafanyakazi, yanazungumzia Watanganyika au kumiliki viwanda vikubwa na vidogo. Huyu azungumzia umaskini namna hiyo. Maskini hawezi kuwa na kiwanda, sio? Anazungumzia Waafrika kupata elimu kuwa mafundi teknolojia, anazungumzia kupata elimu ya bure ya lazima kwa vijana, anasema kwanza shule ya msingi alafu baadaye na mengine mengi. Na kwa hiyo summary ya yote hiyo, wakati tunapata uhuru walisema tuna maadui wakubwa watatu, baadaye aliongeza wanne, rushwa. Inasema msema ujinga, ujinga unazalisha umaskini na mtu maskini anakuwa na maradhi. Sasa ujamaa ilikuwa ni kwamba katika kupigana vita ya kuwaondoa hawa maadui watatu, kwanza tuheshimu ubinadamu wa kila mmoja na haki ya wote kuweza kupata ya msingi katika haya. Tusifike mahala mtu mmoja yeye ana nyumba 100 lakini wengine, natoa mfano wa India, unakuta kuna matajiri wa kutupa wakubwa sana, lakini kuna mtu anaishi toka anazaliwa mpaka anakuwa anapata na watoto, anaishi literally chini ya daraja, daraja kabisa la, hana nyumba. Hicho ndio tunasema hicho hapana. Na ujamaa alikuwa anazungumzia yeye, aliuamini yeye na mimi nauamini kwa dhati kabisa, ni ule wa maisha yetu ya Afrika, kujaliana, kusaidiana, kwamba mimi kama na mdogo wangu, mimi na uwezo, wale wanaye siwezi kuacha kuwasaidia kupata elimu, kusema kwamba hawanihusu. Lakini katika tamaduni za wazungu haiwahusu. Tatizo ni kwamba nadhani kutafuta maneno sasa, ujamaa tunausemaje kwa Kiingereza socialist, sasa wengine ndio unafananisha na wanasema Bolshevik, Marxist. Hapana, sisi huko hatuko. Na Mwalimu ameandika kabisa akasema kwamba Ulaya kulitokea mapinduzi ya aina mbili. Kwanza kulikuwa na ile wanaita agrarian revolution au agricultural revolution ambayo iliwaondoa ile tenement farmers wanaitwa, ikawatoa wakawa hawana, you created landless society, ukawa na tabaka ya watu hawana ardhi. Halafu ukaanzisha viwanda huko vya mabepari, ukatengeneza workers proletariat. Kwa hiyo ukizama kwenye maandishi ya ujamaa ule wanasema wa kisayansi, unatokana na jamii tofauti kabisa na sisi. Hata ukienda China ni tofauti. Ndio maana kuna wakati wa China na Warusi waligombana kiitikadi, wa China walikuwa wanakataa ile wanasema cut and paste, wachukue ujamaa wa Bolshevik wa Warusi waupeleke China. Wanasema hapana, lazima tufanye with Chinese characteristics. Na wamekwenda mpaka leo. Sasa mimi wanasema sasa hivi, wakati ule ulikuwa wanasema ujamaa ufai, ubepari ndio unafaa. Mimi naambia angalia sasa hivi, angalia India na China. China ndani ya miongo kama mitatu wametoa watu milioni 700 kutoka kwenye umaskini. Haijawahi kutokea. Lakini haisemwi, na sisi wenyewe labda tunapumba pumba, kwa sababu wanasema mkiwaiga wale mtapotea, watatupoteza wao. Wanataka tufuate hayo ya kwao. Mimi nafikiri ni muda umefika kweli tulikoanza. Nasema mafanikio yalikuwepo, yapo kabisa ya kuonekana, lakini tumejikwaa tukaanguka. Tunainukaje? Vinginevyo tusipofanya hivyo, leo tunaulizana vijana hawana ajira, lakini waliwaambia mimi ajira naziona ziko wapi? Naambia si wote mmevaa ajira hapa. Hizi nguo mmevaa zinatoka wapi? Simetoa China, si kuna viwanda ndio umeajiri kila kitu, kila kitu. Tunaajiri wengine. Ajira hazipo? Hapana, zipo, ila tuna export ajira. Kwa hiyo mimi nafikiri yapo mengi tukirudi tukiangalia, na hawa wazee waliacha. Mfano hivi viwanda vingi vilijengwa na shirika la taifa la maendeleo, National Development Corporation, ambao mimi nilibahatika kuwa mtendaji mkuu kwa miaka 10. Lakini asili ya NDC ni mwaka 58 ambao tulikuwa tunazungumzia kesi hapa. Ndio maana wakoloni nadhani waliogopa. Walianzisha kitu kinaitwa Mwananchi Development Corporation, na ikaanza kuwa na viwanda na makampuni ya ujenzi. Kwa hiyo tayari kabla hujapata uhuru walikuwa wameanza, na baada ya uhuru wakaendelea wakaendelea, lakini kutokea matatizo. Mimi nafikiri vijana mkirudi mkajifunza kwa elimu mlionayo sasa, teknolojia iliyopo sasa na fursa zilizopo sasa na ukubwa wa soko hata ukianzia la ndani, mimi nafikiri mtafika mbali. Mimi nadhani imetosha kwa kuanzia. Asante.
Kwa Kanali Simbakalia ametupa utangulizi. Vitabu vinavyohusiana na masuala ya ujamaa vipo vingi kidogo, na unaweza kukutana volume 4 kwa mfano inasema ujamaa ni imani, ina hotuba nyingi za Mwalimu Nyerere zimekusanywa na Chama cha Mapinduzi. Humo utakutana kuna kwenye mijadala mingine imetajwa kwamba kuna lugha ngumu Mwalimu alikuwa anatumia. Sasa kile kitabu ndo kina lugha ngumu kweli kweli. Ukisoma sema hey, hiki chuma kilikuwa hakipindishi neno neno kwa neno. Unga wa ndwele alikuwa halishi watu, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Sasa Profesa, hebu tuambie na wewe, kwa sababu kumekuwepo na maneno mengi ya kusema sana, na watu wanasema pengine wanasema Tanzania hatujaendelea sana. Ukikutana na mijadala kwenye mitandao ya kijamii wanakwambia pengine ni kutokana na sera za Mwalimu za ujamaa tukabaki eti tulivyo. Ukikuta watu wanajibagaza, unahisi ukisimuliwa kutoka nje unahisi hii nchi imepotea sana, wanaishi kama kwenye mashimo. Hebu tutoe kwenye haya mashimo, walau tuambie wewe unavyoelewa kuhusiana na sera ya ujamaa na kujitegemea Mwalimu.
Asante sana Esero. Mimi kama alivyosema kaka Kanali Simbakalia hapa, ujamaa haukushindwa, lakini ili tuelewe ni kwa nini ujamaa haukushindwa kwa moja kwa moja, kwa sababu amesema kuna baadhi ya vitu labda tulikosea njia na hatukupata mafanikio makubwa kama tulivyotegemea. Ni lazima tuelewe hasa dhana ya ujamaa ni nini. Amegusia, lakini mimi nitaongezea tu, nitajaribu kuongezea. Kwanza tujue tafsiri ya ujamaa ni nini. Mwalimu ukisoma maandiko yake, na mengi haya yako katika Kiingereza, lakini vitabu vingine vimetafsiriwa kwa mfano hata ujamaa wake ameutafsiri kwenye Kiswahili, ni kwamba anachozungumzia hasa Anapoandika ujamaa anazungumzia jamii ya asilia ya Kiafrika. Utamwona Mwalimu anazungumzia maisha yake. Kumbukeni Mwalimu amekulia hapa hapa, amezaliwa pale karibu na Butiama, alafu akakulia hapo, kaenda kasoma pale Musoma, Mwisenge. Kwa zile jamii zilikuwa na utamaduni unaofanana sana kama tunavyojua kwa watu wanaotoka upande ule. Kwa hiyo mpaka miaka 14 ile anaenda darasa la kwanza na akakaa Butiama pale Mwisenge hiyo miaka yote aliyokuwa pale, amekulia kwenye jamii ya pale pale nyumbani. Kwa hiyo utaona kwamba hayo ambayo unaweza ukaona kama ni tunu alizozichukua, amezichukua nyingi pale nyumbani. Na zile tunu ni za makabila ya Kibantu ya Kiafrika. Hazikuwa tofauti ukienda jirani kidogo hapo Usukumani au ukienda Kagera, ni wale wale, kwa sababu hayo maingiliano yalikuwepo toka awali. Lakini vile vile hata kwa Wamasai ambao sio Wabantu, lakini tulikuwa na maingiliano, utaona mambo mengi yanafanana na hata Wajaruo tunao kule, si unajua? Kwa hiyo ndio maana tunasema anapozungumzia ujamaa anazungumzia jamii ya asilia ya Kiafrika ilikuwa inaishije. Sasa hapo tunakuja, ile ni jamii ambayo haikuwa imejengeka katika individualism. Sasa hiyo tunasemaje, ubinafsi, mtu mmoja mmoja. Ni jamii ambayo tulikuwa tunaishi wote kwa pamoja, tukitumia maneno yetu ya lugha za kienyeji ambazo tunazijua na kila mtu anaweza akatafsiri kama anavyojua. Kule Mara tutasema ubuhiri, Nadhani ni ubuhiri hiyo wanasema Wakuria, Wajita wote wanasema hivyo, ndugu wametoka huko mmoja. Huu ndugu una grow, mtaanza na familia ndogo labda ya baba na mama na watoto wake, lakini maisha yenu mnavyoishi mnashirikiana na wale ndugu zenu wengine ambao wako katika ukoo. Kwa hiyo huachiwi jambo likawa ni jambo lako peke yako. Kuna yale ambayo mnaweza mkayasimamia kwenye ngazi ya ile familia yenu ndogo, kadri yanavyozidi kuwa makubwa yanaenda kwenye ngazi ya juu zaidi, lakini ni jamii moja ambayo imeunganika, inaishi katika misingi ya kusaidiana. Kwa hiyo kuna solidarity pale. Kuna hiyo unaweza ukasema, tukitafuta Kiswahili chake, kuna maneno mengine yananishinda. Ina social fabric ambayo imeunganisha kuanzia kwenye familia ndogo, lakini mnaenda mnapanda, mnaona mpaka mnafika kwenye kabila. Hata mkitoka kwenye kabila mkienda juu zaidi, utaona sema Waafrika, watu, abantu, watu, Wabantu. Kwa hiyo wote wale wanakuwa ni ndugu moja. Lakini ukitoka hapo, ukitaka kujua vile vile alikuwa anamaanisha nini, maisha yetu yalikuwaje, hata umiliki wa vitu vingi ulikuwa ni umiliki wa kijumuiya, ni property, ni hiyo communal property. Kwa mfano, ndio maana tunashangaa sisi ardhi ilikuwa si ya mtu binafsi, kwa sababu ardhi tunatumia wote kwa mifugo, kwa kilimo, na hata unapokuwa na ardhi yako ukilima, hiyo unaita ritongo lako au hame lako, ukihama ukaliacha muda mrefu, utakuja utakuta mtu mwingine pengine pamemvutia amekaa pale, kwa utakuta makaburi ya wale walioondoka na makaburi ya hawa waliopo. Ndio maana zilipokuja sheria za ardhi za sasa hivi zikatuchanganya kweli maeneo mengi, si mnajua? Kwa hiyo umiliki wa kijumuiya, majukumu mengi yako katika jumuiya tunayafanya yote kwa pamoja. Lakini vile vile ujamaa huu ulikuwa na hivyo vigezo, sijui anasema vionjo vya Kiafrika, kwa maana ya kwamba tuna utamaduni ule wetu wa Kiafrika unatuunganisha, tuliuthamini. Sasa huu ujamaa wa aina hii wa Mwalimu ni tofauti sana na hiyo uliyosema hiyo ya scientific socialism, na nadhani hapo ndipo tatizo lilipoanzia, kwa sababu labda ni kwa kukosa neno au kwa kutaka kuwa sehemu ya hiyo mainstream, wakaamua kuita ujamaa African socialism. Lakini ukiniuliza mimi, sikuwahi kupata nafasi ya kuongea na Mwalimu hili jambo, tungebishana sana. Ujamaa sio socialism, ukiangalia na ile ya Europe tunavyojua hiyo scientific socialism, kwa sababu ina basis nyingine. Kuna baadhi ya vitu hiyo unaweza ukasema nini common denominator, vipo baadhi ya vitu kwa sababu mnashirikiana katika baadhi ya vitu. Lakini hata hiyo Ulaya, tumekaa huko Ulaya, mambo kama haya ya undugu kwamba mna extended family, wao yaliisha miaka mingi sana iliyopita, ambayo sisi ndio tulikuwa tunaishi nayo. Kwa hiyo ujamaa wao ulikuwa ni scientific, kwa maana ya kwamba ni kweli mtatengeneza ushirika, ndio hizo cooperatives Wajerumani wanaita Genossenschaft, Wanatengeneza ile maushirika, mnafanya kazi kwa pamoja, mnakuwa na mashamba ya pamoja, wengine wanaita collectives, zina majina tofauti. Lakini sisi hatukuwa hivyo. Kila mtu alikuwa na property yake, na hata tulivyojaribu kuingiza hivi vionjo ambavyo ni vya scientific socialism vilivuruga sana watu, mashamba ya kijiji. Sasa mtu anajiuliza hili shamba la kijiji la nani tena hili? Ndio anaanza kutengeneza mazingira ya rushwa, mashamba ya bega kwa bega. Tulichojua sisi ujamaa ni ile tunaita nini? Si tutasaidiana kutafuta hayo maneno. Ile kwa mimi kwa mfano nataka kwenda kulima na familia ndogo, nachofanya nitafanya kama kasherehe, nitawaandalia chakula. Na kweli watu hao wote kijijini hapo unaita hiyo kule Mara tulikuwa tunaita risaga. Ukiita hiyo risaga watu watakuja. Watakuja leo tunaenda kulima kwa Bwana Esero. Watakulimia, watakupandia, watakukamilishia kila kitu. Wakati wa palizi hivyo hivyo. Hakuna familia ilikuwa inakufa njaa. Ulichokuwa unatakiwa kufanya ni kufanya tu hayo maandalizi. Na ndio maana ulikuwa unakuta hata familia ndogo ukifika pale utakuta kuna maghala yapo. Kwa sababu nini? Kazi hizi zilikuwa nyingi wanafanya kwa kushirikiana, wanabebana. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya ujamaa aliokuwa akiuzungumzia Mwalimu na ujamaa ambao baadaye ulikuja kueleweka. Na mimi nitasema hii ya kujaribu kufananisha ujamaa wetu na scientific socialism kwa kweli ndio ilituingiza katika matatizo, kwa sababu sasa unajikuta umetengeneza stigma, kwa sababu ujamaa ule wa Ulaya ule, mapinduzi ya Ulaya ni tofauti kabisa, yana mfumo tofauti na huu wetu. Kwa hiyo unatengeneza hicho kitu kinachoitwa stigma, na tukaanza sasa kuwekwa kwenye kundi moja sisi na kwa mfano ujamaa ule wa Vanguard ule wa Vanguard sijui wanasemaje, wa Warusi hawa. Ule sio ujamaa. Mimi ukiniuliza ule nao sio ujamaa, wanalazimisha kuita ujamaa kwa sababu kuna kundi bora la watu ambao wanapata kila kitu. Afadhali labda useme ujamaa wa China kweli ni ujamaa ambao unafanana fanana na wetu, lakini hata ujamaa wa Yugoslavia si kama wetu, ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi sijui, nimejitahidi kueleza. Kwa hivyo nadhani ujamaa tunaozungumzia ni aliyokuwa akiuzungumzia ujamaa wa Kiafrika huu ndio huu ambao ukienda katika nchi nyingine utakuta wanatumia lugha tofauti, hata hii ya kusema Ubuntu, Ubuntu, yani mnakuwa ni wamoja, misingi yake ni hiyo.
Naam. Jamani, makofi kwa profesa. Pia ametufunua kuelekea kwenye mchango wa kuhusiana na ujamaa. Yeyote aliyesoma kitabu cha ujamaa ama kusikia dhima iliyomo kwenye ujamaa ana swali, maoni, karibu sasa kwenye jukwaa hili tupate kuzungumza na kujifunza pamoja. Ni letu lote hili. Mbona kaka, mbona kama yes, karibu. Niona tu mshawasha wako wa ndani una kitu cha kusema. Karibu.
Asante. Kwa jina mimi naitwa Davito John Mtate, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Cha kwanza mimi nina swali. Je, mnafikiri ule ujamaa sasa tunauishi au hapana? Cha kwanza. Na cha pili, ni kweli kabisa huwezi ukalinganisha ujamaa wa kwetu ambao aliuasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ujamaa wa nchi nyingine zozote zile duniani kwa sababu zifuatazo. Mwalimu alivyoasisi ujamaa hakuweka ujamaa peke yake, aliweka ujamaa na kujitegemea, ambapo hapo ndani akazungumzia vitu vya kwamba mtu wa Mara atafundishwa elimu na ujamaa kutokana na eneo lake tofauti na sehemu nyingine. Hilo ambayo inafanya ujamaa wetu unakuwa wa pekee tofauti na nchi nyingine. Kingine, ni profesa pale alizungumza mara ya kwanza kabisa kwamba ujamaa wetu ni udugu, kwamba mimi na mdogo wangu namsaidia na nini. Sasa hauoni hilo kama ni tatizo ambalo linapelekea sasa kwamba mimi mjomba wangu yupo serikalini atanisaidia nipate hiyo nafasi? Mimi nahisi hiyo ni changamoto hapo. Asante.
Naam, naona connection kutoka kwa anko na inaleta tabu. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Julius Mgaya, ni mhadhiri msaidizi idara ya historia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza nipende kuwashukuru ndugu mtangazaji kwa kuitisha hii tafakari juu ya maandiko ya Mwalimu Nyerere. Kwenye swala la ujamaa, Kwa muda mrefu nakumbuka hili swala bado linawachanganya wanafunzi wetu. Kwa nini? Kwa mfano, mada iliyopita hata mimi mwenyewe nimekuwa surprised kwa kujua kwamba Mwalimu Nyerere kumbe naye alikuwa na kesi ya kuitetea yeye na kuitetea nchi yake. Sasa bado naliona pengo kubwa katika masuala mazima ya elimu ile ambayo Watanzania tunafundishwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya mapitio. Je, hizi falsafa na misingi ya Mwalimu Nyerere tuiweke kwenye vitabu vya somo la uraia, viwe ni lazima kwa mwanafunzi avielewe. Kwa nini mwanafunzi leo tunasema anajua mambo ya Shakespeare pamoja na novels nyingine za Kiingereza, asielewe ile misingi ya utu wa Watanzania na utu wa Afrika? Nije kwenye swala zima la ujamaa. Kwenye swala zima la ujamaa bado historia ya nchi yetu pia watu wengi hawaifahamu. Ujamaa haukufeli. Kwa nini nasema ujamaa haukufeli? Ukitaka ujue kwamba ujamaa ulifaulu au ulifeli, uwe unaielewa historia ya Tanzania ilivyopitia katika nyanja zote za ulimwengu wa kidunia. Hapa namaanisha nini? Angalia nchi ilivyoanza kupitia changamoto kubwa kuanzia miaka ya 1970 mpaka 1990. Hapa kulikuwa na matatizo makubwa, na haya matatizo kwa kiasi kikubwa ndiyo yalitutoa sisi kwenye mstari. Lakini kwa bahati mbaya haya matatizo watu wengi hawayafahamu, wanaishia tu kuyakalili, hawaunganishi na historia ya dunia jinsi ilivyokuwa inaweza naweza nikatumia hawalinganishi na historia ya dunia jinsi ilivyokuwa inapigana na hii mifumo yani ya kiujamaa. Kwa mfano, moja ya sababu ambayo ilipelekea nchi yetu ikaanza kuyumba kuanzia miaka 1970 ni sababu ya kwanza aliyotoa Kanali, swala la vita la Kagera. Tulitumia rasilimali nyingi, tulitumia fedha nyingi. Kwa kiasi kikubwa hizi fedha zingeendelea kuwekeza kwenye masuala yote ya maendeleo ambayo tuliokuwa tunayafanya, tungekuwa mbali. Lakini kuna swala halizungumziwi, swala la kupanda bei ya mafuta. Kipindi cha 1973 vilitokea vita vya Yom Kippur War. Hivi vita vilikuwa kati ya Israel na Umoja wa Kiarabu. Zile ni nchi, hizi nchi za kutoka Uarabuni ndio zinazozalisha mafuta. Na hicho kipindi sisi tayari tulikuwa tuna viwanda vya kwetu ambavyo vilikuwa vinazalisha nguo, vilikuwa vinazalisha nyama, vilikuwa vinazalisha mbolea kule Tanga. Hivi viwanda vilianza kusizi kwa sababu bei za mafuta zilipanda. Lakini kwa bahati mbaya hili swala huwa haliangaliwi. Viwanja vyote ambavyo vilikuwepo kipindi hicho tunavyozungumzia, Mbeya Mwatex, Mwanza Mwatex, Shinyanga Mwatex, zote hivi viwanda vilikuwa vinafanya kazi kwa kutegemea mafuta. Lakini hadi nilivyokuwa mwaka 2021 kule Mwanza, nilianza kutembelea kile kiwanda cha nguo. Kilikuwa ni kiwanda kikubwa, lakini mpaka saizi kinafanya kazi kwa sehemu ndogo tu. Hivi viwanda mnavyovisikia vya Urafiki, vyote hivi viliendelea kipindi cha Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hata saizi nchi inavyopambana kwamba tunataka tujenge viwanda, hapana, hatujengi viwanda. Tuje na mpango wa kufufua viwanda. Viwanda tunavyo, vilikuwepo. Ulikuwa ukienda Tanga ilikuwa inajulikana ni ukanda wa viwanda. Ulikuwa ukienda Morogoro ilikuwa inajulikana ni ukanda wa viwanda. Ulikuwa ukifika Dar es Salaam ni kweli palikuwa ni kitovu cha viwanda. Mwalimu Nyerere alijitahidi kuhakikisha kila mkoa unakuwa na kiwanda chake kulingana na rasilimali za pale. Ukifika Iringa pale kulikuwa na kinu kikubwa cha taifa kinachozalisha unga. Hwai alikiweka pale. Ile ni mikoa iliyokuwa inajulikana kwamba ni mikoa inayozalisha vyakula. Hivyo hivyo ukilikuwa ukienda huko Chunya, ukienda Tabora, viliwekwa viwanda na maghala ya nini? Ya tumbaku. Lakini hatuzungumzii swala la ukame lililotokea mwaka 1970s hadi 1980s.
Hili na lenyewe lilikuwa ni sababu kubwa ya kudhoofisha ujamaa. Na ukumbuke hiki kipindi bado tulikuwa tumeathiriwa na masuala ya vita. Hasara za vita ni kubwa sana. Ukisoma kwenye vitabu wanakuambia tulitumia kwa kipindi kile gharama kama almost ni dola milioni 500 za Kimarekani. Convert kwa hela ya nini ya Tanzania ilikuwa ni kiasi kipi? Kwa kipindi kile ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini pia kuna swali ambalo hatulizungumzii. Hiki kipindi dunia kwa ujumla pamoja na Afrika tulikuwa tunapitia kwenye mdororo wa uchumi. Kwa hiyo hata kwenye soko la dunia kulikuwa na mabadiliko ya bei za mazao. Tanzania hicho kipindi tulijipambanua. Msingi wa maendeleo yetu ni nini? Ni kilimo. Mazao tuliyokuwa tunategemea ndiyo yatuletee fedha za kigeni yalikuwa ni mkonge, zilikuwa ni katani. Hizi zote ziliathiriwa na kushuka kwa bei. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia uhusiano, the way ujamaa ulivyoanzishwa Tanzania na kuweza kukua, lakini uliathiriwa na mabadiliko ya historia ya kidunia. Hivyo ujamaa wakati unatangazwa rasmi mwaka 1967 umeweza kutekelezwa ndani ya almost miaka 10 hadi 15. Lakini ndani ya miaka hii 15 mpaka leo legacy zake zipo. Na ndio maana toka mwanzoni Mr. Bernard alisema mawazo ya Mwalimu Nyerere ni sawa na kivuli kinachoishi. Bado hatuwezi kuyafuta. Tunachotakiwa kama taifa leo ni yale mawazo tuyaishi, ni yale mawazo tuweze kuyapambanua yaendane na mfumo wa maisha ya sasa. Hii ndo missing link iliyopo. Watoto wetu wanakalili tu sijui scientific socialism of Cuba, Russia. Hapana, sisi tuliambiwa huu ni ujamaa wa Kiafrika ambao umesimamia misingi ya usawa, lakini hau entertain masuala ya uvivu, hau entertain masuala yote ambayo wewe ulikuwa unasema kwamba kama ulibezi kwenye undugu basi ilikuwa ni rahisi kupeana kazi kindugu. Hapana, kasome kitabu cha Mwalimu Nyerere kidogo kinaitwa Tujisahihishe. Haya masuala yote amekosoa. Masuala ya kwamba unampa mtu kazi kwa vile ndugu yako, ameyapinga. Amesema watu wapewe kazi kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo kasome kile kijitabu cha Tujisahihishe, kina peji tu 12, utaelewa masuala yote ya Mwalimu Nyerere kwamba alikuwa anawaambia Watanzania pamoja na watu watano kwamba jamani, kuna tabia ambazo naona bado zinaibuka, hebu tujisahihishe. Haya, lakini pia kwenye swala hili la ujamaa, moja ya sababu ambayo ilipelekea ujamaa kufeli ni kwamba hicho kipindi utakujue kwamba nafasi ya Tanzania na Afrika kidunia tulikuwa tumewekwa wapi? Tulikuwa chini ya mfumo wa kini wa kibepari ambao mpaka saizi tunauishi. Kwa hiyo unatakiwa unaelewa hii connection. Kwa hiyo mpaka tunaposema ujamaa umefeli, nafasi ya Tanzania na Afrika ilikuwa kivipi kwenye uso wa dunia? Sisi tulikuwa tunapangiwa bei, sisi tulikuwa tunapewa maelekezo. Kwa hiyo hiki kipindi chote wakati tunajikwamua na kwenye mdororo wa uchumi, na wao kule juu walitengeneza sera ambazo watahakikisha kwamba ninyi mwanze kuwategemea wao. Leo tunaongelea sijui deni la taifa linazidi kukua, lilianza kuwa kupitia wapi? Kasome jinsi nchi za Kiafrika zilivyopitia hali ngumu ya uchumi miaka 1970 hizi hadi 80 hizi. Ni kipindi pekee ambacho tulianza kuingia kukopa. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi hawajui hii historia. Kwa hiyo bado nazidi kusisitiza kwamba kama nchi tunatakiwa tupitie hivi vitabu vizuri vya Mwalimu Nyerere, halafu tuviweke kwenye mtaala ya elimu, hasa kuanzia shule ya msingi. Mtu asikalilishwe tu rais wa kwanza Ni Mwalimu Nyerere? Hapana. Je, falsafa zake bado zinaishi? Ni kweli bado zinaishi. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kuchukua haya mawazo, kuwaelimisha watoto zetu hadi mtu anapofika chuo kikuu ajue ujamaa wa Kiafrika na wa Tanzania ulikuwa kivipi. Hapo ndio atakuwa na uwezo wa kwamba kama tulifeli hapa, kama tuliangukia hapa, sasa kama taifa tunatakiwa tuje kwa namna hii ili tuweze kuendelea. Asante sana.
Naam, wanafunzi wake wana faida pasi na shaka huko chuo. Asante sana, nikuite mwalimu tena. Na sasa mtu mwingine azungumze na sisi na kuongezea nyingine pia kwenye kipindi hicho, sisi tumechukua nafasi kubwa sana kusaidia nchi za kusini mwa Afrika, tukienda kule South Africa, tukiingia Msumbiji na mataifa yote ya kusini mwa Afrika ambayo bado yalikuwa chini ya ukoloni. Karibu sana dada.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza na kuwashukuru wote ambao wamekwisha kuongea. Majina yangu ni Dinales Mdolo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikisoma uhandisi wa mawasiliano, yani Telecommunications Engineering. Ningependa kuchangia kuhusu ujamaa kulingana na Mwalimu Nyerere alivyokuwa akiamini. Alikuwa akisisitiza kwamba ujamaa ni demokrasia. Palipokuwa na ujamaa kuna demokrasia, kwamba maendeleo yanaanza na mtu binafsi. Kivipi? Kwa sababu katika vijiji vya ujamaa mtu anaamua mwenyewe kwenda kujiunga katika vijiji vya ujamaa, na si hivyo tu, wakishaenda wakajiunga kwenye vijiji vya ujamaa kuna kuwa na usawa, kila mtu anatoa mawazo yake kuhusu shughuli gani za kiuchumi wazifanye, na wakishakubaliana basi lazima pia kutakuwa kuna mawazo tofauti tofauti, basi yataangaliwa mawazo ya watu wengi, ambayo hayo ukifika wakati wa utekelezaji ndipo yatachukuliwa na kufanyiwa utekelezaji. Lakini pia wale ambao mawazo yao yalikuwa mazuri lakini hayakuchukuliwa, basi wataungana na wale ambao walikubaliana kufanya shughuli fulani, lakini wakati huo pia wakiendelea kujenga hoja na kupanga vizuri maoni yao kuhusu namna nyingine za kufanya shughuli za kiuchumi, ambapo kama wataweza kufanikiwa kupanga vizuri mikakati, ndipo mawazo yao yataweza kufanyiwa kazi kwa wakati au msimu unaofuata. Kitu hiki ni kizuri hata kwa wakati huu, kwa sababu hatuwezi wote kuwaza sawa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sote wananchi kuungana na kufanyia kazi mawazo ya watu wengi, ili wakati mwingine utakapofika tuweze kuwa kwenye njia moja na kutoa mawazo kila mtu kulingana na anavyoona kwamba je, ile njia ambayo tumeamua kuitumia kabla, je, imefanya kazi kwa kiasi gani na tufanye vipi ili kuweza kuendeleza vizuri au kuimprove zaidi. Asante.
Asante sana Balozi Mndolwa, karibu.
Asante sana. Nashukuru sana kwamba watu wa mada wameeleza kwa ufafanuzi mpana unaotuwezesha kuzungumza swala hili. Sehemu moja tu nataka nisahihishe kwamba katika ujenzi wa ujamaa Tanzania kuna historia ambayo haijaandikwa vizuri. Mwalimu alipokaa na halmashauri kuu ya chama wakati ule, walikubaliana kwamba lazima sasa tufanye maendeleo katika nchi yetu, na hatuwezi kufanya maendeleo kwa namna hii tulivyo. Watu wametapakaa nchi nzima, sehemu nyingine wamekaa labda kaya mbili, sehemu nyingine wako kaya 10, unakwenda maili 60 ndio unakuta mtu mmoja amekaa peke yake na kadhalika na kadhalika. Wakakubaliana kwamba lazima tukusanye mawazo ya watu ili tuweze kuwapanga vizuri katika hii nchi. Nakumbuka mimi nilikuwa mkuu wa wilaya katika miaka hiyo ya upangaji pangaji. Vilikusanywa vijiji 8,000 katika nchi nzima. Watu waliwekwa pamoja katika maeneo yao, Na katika vijiji vile iliaminika na maelezo ya chama yalitoka kwamba watu lazima wakae pamoja, wafanye kazi pamoja kwa faida ya wote. Na maana yake ni kwamba serikali ilipata maelezo maalum ya kupeleka misaada katika hayo maeneo walikokusanyika watu, maeneo ambayo yameitwa vijiji. Wakitaka dispensary ipelekwe pale, maji yapelekwe kwa hao watu pale. Na ndio maana utaratibu ule wa wilaya kukaa katika halmashauri zao kujadili mpango wa maendeleo ya wilaya yao, na wilaya hiyo ipeleke mkoani ukajadiliwe, na kutoka mkoani uende kitaifa. Utaratibu huu aliuanzisha Mwalimu. Nia yake alitaka kuwashirikisha watu wenye mawazo katika kuipanga hii nchi upya. Vijiji vya ujamaa vilitengenezwa 8,000 vya kwanza vile, na viliendelea kama watu wameongezeka sana, kinaundwa kijiji kingine. Mimi nakumbuka nilipokuwa mkuu wa wilaya nilikuwa na vijiji 60 katika wilaya yangu, na nilipoondoka tulikuwa tayari tumeshapitisha vijiji vingine 5 ambavyo vimepangiwa maeneo. Lengo ni kwamba ukishapanga eneo kwa ajili ya kijiji, kinapelekewa utaratibu wa infrastructure ya maji, ya barabara, ya umeme na kadhalika. Mwalimu alikuwa na mawazo hayo kwamba pole pole, wala hakuwa anataka watu wasukumwe tena mtu akisimama na kusema kwamba sisi tu. Mimi nakumbuka katika mkutano mkuu siku moja nilisema tulipotoka vitani, nilisema kwenye mkutano mkuu, mheshimiwa mwenyekiti alikuwa ni Mwalimu, mimi naomba kabisa wale ambao wanapinga taratibu za serikali wapigwe viboko. La, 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 la. Mwalimu akaandika chini pale karatasi. Yaani nilipomwona ameandika nikajua hii itakuwa ni point. Atazungumza. Na alipokuwa anazungumza akasema hapana, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakati nilikuwa mkuu wa wilaya, tafadhali sana lugha ya kuchapa watu viboko sitaki kuisikia. Da, nilinywea vibaya sana, hata kajasho kalitoka kidogo, kwamba najua hapa kazi imeshakwenda. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa Mwalimu hakuwa anataka kulazimisha watu wakae pamoja ovyo ovyo tu, alikwenda kwa mpango. Nasema vijiji vya kwanza 8,000, na akatoa maelekezo kwamba wanakapokuwa wanaongezeka watu basi vinapasuliwa vijiji vingine. Mpaka leo Nachingwea mimi niliwacha na vijiji 60, nasikia sasa wana kama 105 sasa. Nachingwea naifuatilia kwa sababu ndio eneo langu kwa nafanya kazi. Vinaongezeka vijiji, na lengo lenyewe ni kuwezesha serikali kupeleka huduma katika maeneo hayo. Na hiyo ndiyo ambayo lazima izungumzwe katika nchi hii, kwamba swala la kukaa pamoja, kufanya kazi pamoja kijamaa sio makosa. Nia ni kutaka kila mmoja apate huduma zinazostahili katika nchi yetu. Lazima hii viongozi waone, wasione kwamba labda tunatakiwa sisi tu wa komunisti hapo. Hiyo lugha ya ukomunisti inatoka kwa wale wanaotupinga, mabepari wanaotupinga. Wanapotuona tunafanya jitihada hizi za kuwa pamoja, basi wanaanza kutia sumu kwamba hawa wanataka kuwa wakomunisti. Si kweli. Na Mwalimu alikataa, akasema sisi sio wakomunisti, tunaishi kijamaa tangu zamani. Sema tu hatukuwa na mpangilio ambao ungesaidia kupeleka huduma kwa watu wote, kwa sababu uhuru huu ni wa kila mtu. Uhuru huu sio wa viongozi peke yake. Kwa hiyo lazima hilo tulizungumza hapa kwa kusisitiza kwamba tunawaomba viongozi wetu nchini waelewe na wasaidie kuwapanga watu kama hivyo wanavyofanya Msowela kule Handeni. Watu wanapangwa ili wapate huduma nzuri. Wamasai wale wameshangilia sana serikali kwamba walau wana mahali pa kuishi na wana nyumba nzuri. Utaratibu ule lazima uendelee, kwa sababu hatutaki kwenda mmoja mmoja, tunataka twende sote na tusaidiane. Asanteni sana.
Ndiyo maana ya ujamaa, hatutaki kwenda mmoja mmoja, tunapaswa kwenda sote. Asante sana Balozi Mndolwa na ushuhuda wa namna unaona watu walikuwepo enzi hizo wakati vijiji vya ujamaa vikiwepo. Mimi nakumbuka tu bwana, tunakwenda kulima mashambani, nasema tunaenda Mwitongo. Sasa tumehamia kwenye barabara karibu na mjini, Tunakwenda kulima mwitongo huko. Kwa hiyo asante kwa ushuhuda pia Balozi Mndolwa. Sasa tuende kwenye kuhitimisha, muda wetu naona umesalia kidogo sana, kama dakika 3 tu za kumaliza. Dakika moja itakutosha, pana shaka. Yes, ni sikunyime haki yako. Dakika moja kabisa exactly.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Na muda wa kuhitimisha nadhani ndo ingekuwa vyema kujibiwa ili swali langu kwamba kuna mitazamo mbalimbali ambayo inaonyesha ya kwamba maendeleo ya taifa letu yamecheleweshwa kutokana na falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hususan hii ya ujamaa na kujitegemea. Je, kuna uhalisia gani katika mtazamo huu?
Asante sana. Amewakilisha umma mkubwa sana wa Gen Z na kizazi ambacho kimekuwa kikihoji hilo swali, na mimi kwa kweli ukizungumza tu kuhusu Mwalimu lazima ukutane nalo huko kwenye mitandao ya kijamii. Vijana wanasema hivyo. Karibuni wakuu, tuseme.
Tuseme hivi, ukitaka kujua kwamba hiyo argument ni ya uongo, angalia nchi za Afrika, tuko nchi nyingi. Ukiona changamoto katika nchi ya Afrika, sio nchi zote ni za kijamaa. Nchi hizo ambazo zilikuwa zikifuata mfumo wa kibepari zina matatizo yale yale makubwa zaidi kuzidi sisi. Kwa hiyo kama walivyozungumza wengine hapa, ni vizuri kutafiti tukajua matatizo yako wapi. Nadhani ndugu yetu wa chuo kikuu amejaribu kueleza, huyu wa historia huyu, changamoto tulizokuwa tunazo ambazo zilipelekea kwamba tuna sera nzuri zile. Unaweza ukawa na sera nzuri, lakini nategemea ni zile sera zako unazitekeleza katika muktadha gani. Ule muktadha unaweza ukakufanya ukashindwa kutekeleza hivyo vitu. Kwa hiyo si kweli kwamba Tanzania ipo hivyo ilivyo eti kwa sababu ilikuwa na siasa za kijamaa. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo, basi nchi nyingine zote za Kiafrika hizi ambazo zilikuwa na sera za kibepari zingekuwa zimeendelea, na bado ni tena sisi tu tumequalify, tumetoka. Kwa sababu kipindi kile Mwalimu anakabidhiwa hii nchi tulikuwa third from the bottom, au sio? Tulikuwa wapi? Katika nchi utajiri, ukichukua hii GDP per capita hiyo wanasema tulikuwa tatu kutoka huko chini. Lakini tumepanda katika miaka yote systematically mpaka majuzi tukawa tumequalify. Wametutoa huko. Kwa hiyo ujamaa ulichangia kwa kiasi kikubwa sana katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi. Sasa kingine hilo tulijibu hivyo, lakini nadhani ni vizuri tukatafiti na tukaandika ili tueleweshane hasa tatizo la maendeleo ni nini, ni vipi ni vikwazo vya maendeleo kwa Tanzania. Utakuta sio hiyo, ni vingine kabisa na vinaeleweka. Ukiuliza watafiti watakuendelea. Sasa kingine ni kwamba je, tunauishi ujamaa au ni ndugu yetu mwingine anasema kupendelea ndugu. Unajua muda ni mchache, ni mdogo, hatuwezi tukuzungumzia ujamaa ulijengeka vile vile katika maadili ya Kiafrika, kwa sababu ujamaa huu ulibeba utamaduni wote wa Kiafrika. Tunaposema kusaidiana, hatumaanishi kupendeleana, hatumaanishi ile wanasemaje nepotism. Sio inayomaanishwa hapa. Kusaidiana ni kwamba ukiangalia katika jamii ya asilia ya Kiafrika, kusaidiana ndio ilikuwa kama social security yako. Tunasaidiana. Unaona, kipindi kile huna, wenye wanacho katika familia watakusaidia, mnabebana katika jamii. Kwa hiyo mnaanzia kwenye familia ndogo, kadri mnavyoenda juu mpaka huko juu mnafika huko. Na ndio maana hata sisi kwa maana hiyo hiyo tulitoa kidogo tulicho nacho ili kuzisaidia nchi nyingine za Kiafrika kupata uhuru. Hatukutoa kile ambacho tulikuwa hatukihitaji, lazima mjue hilo. Ilikuwa ni kafara. Tulitoa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na ni watu wachache wanafanya hivyo, lakini katika utamaduni wetu wa Kiafrika hilo lilikuwa linawezekana. Unatoa kile unachokihitaji kwa sababu unaona kwamba mwenzako anakihitaji zaidi, sio? Na okay. Alafu kingine ni kwamba tunauishi ujamaa. Yes, tunauishi ujamaa japokuwa tunaukana. Kuna baadhi ya vile vigezo vya ujamaa huwezi ukavikwepa. Kwa mfano, mpaka sasa hivi hatujafuta udugu. Utamaduni wetu wa udugu bado upo tu. Unaweza ukaondoka ukaenda kuishi kwa mjomba wako akakusaidia tu sana, utalipiwa fee. Atasema mtoto wangu huyu hana kitu, atasikia labda dada mkubwa ndo atatoa ada, atalipa. Mzungu hawezi kufanya kitu kama hicho, hawanaga upuzi kama huo. Ni familia yako hiyo. Alafu kuna vitu kama ujenzi wa taifa. Ukiangalia ujenzi wa taifa hili, nadhani turudi kwa kaka General hapa.
Ulihitaji ushirikiano mkubwa na kafara kubwa, na bila hii sera ya ujamaa na kujitegemea tungefikaje huko? Tulifanya hayo yote. Uwiano katika elimu. Hivi mnajua mikoa mingine ilikuwa haina uwezo wa kupeleka mtu sekondari au na secondary school moja tu. Tukaweka uwiano katika elimu, tukawekea hizo quota, zinaitwaje hizo? Kwamba kila mkoa unapata nafasi angalau ya kupeleka watu kusoma. Lakini vile vile tulifuta ada. Kufuta ada haina, hakuna mtu anasoma bure. Ujue kuna mtu hapo ambaye kipato chake ana sacrifice kile kipato chake ambacho angestahili kupata. Labda jenerali tulitakiwa tumlipe labda dola 10,000 kwa mwezi, lakini anabidi akubali tumlipe dola 3,000 kwa mwezi, hazifikie, ili hiyo pesa inayobaki tuweke kwenye fuko lote la kutusaidia sisi wote kwa pamoja. Natoa tu examples. Kwa hiyo hata huu uwiano unaoona katika maendeleo ulikuja kwamba ukatawanyika katika mikoa, tukaongeza shule za mabinti. Sasa hivi leo umesikia hapo wamefurahi kabisa. Yote hayo ni mambo ambayo yalitokana na zile sera za ujamaa ambazo tulikuwa nazo, kwamba tunasaidia sisi ndugu moja. Kwa hiyo changu chako, chetu chetu, au sio? Au katika huduma za afya, sisi wakati tuko wadogo huduma za afya zilikuwa ni 100% free. Unaugua tunaenda hospitali unatibiwa. Tumesafiri kwenda shuleni kwa kutumia warrant. Yenyewe hamkuyakuta hayo. Ulikuwa ni ujamaa huo. Lakini ile warrant haikuwa bure, ina maana kuna mtu alikuwa ana sacrifice mshahara wake, mishahara inakuwa midogo ili tusomeshwe. Uwiano katika ajira. Kuna mikoa na familia ambazo zilikuwa zimesoma zaidi, lakini ulikuulizwi wewe umetoka wapi ili uweze kupata ile ajira. Mradi tu una vigezo, lakini vile vile unapata fursa ya kupata elimu kusudi uweze kuajiriwa. Michango kama ya hizi taasisi zilizotengenezwa za kujenga umoja wa kitaifa ingekujaje? JKT, vyombo vya ulinzi na usalama kama vile majeshi yetu yana nini, yote hayo kwamba hivi vyetu ni vyetu wote, vingekujaje? Tungekuwa na matabaka hapa. Kama wanavyosema jeshi la Wakuria lingekuwa ni la Wakuria kweli kweli.
Naam, Prof, malizia.
Yes, ishie hapo basi.
Asante sana. Asante Prof. Jeshi la Wakuria tangu zamani, wengine wakitania hivyo. Karibu sana Kanali.
Bana, mimi nadhani kwa sababu ya muda nitaongea kifupi sana. Wameuliza maswali mengi mazuri. Lakini nadhani tatizo letu la msingi niliandika kwenye kibao hicho, umaskini wa mawazo. Kwamba kuna watu wengine narrative yao au wanachosema wao au vigezo vyao ndio vinatuambia tumeendelea. Sasa hivi GDP yetu ni 1000 na kitu, sio per capita, 1000 na kitu. Wanasema now we are semi industrialized, yani tumefikia nusu ya hatua kuwa na viwanda, uchumi wa viwanda. Lakini walikuwa wanasema leo ukitafuta toothpick imetengenezwa kwa mianzi toka China. Kumbe mianzi imejaa, watani zangu wa hewa wanatengenezea Ulanzi tu hapa, au sijui Leja wajua hata kutengenezea. Na umezungumzia Mgaya kuhusu nani nguo, kwamba kwa kweli kwa upande wa vendor akiniuliza mimi, na hilo mimi ni eneo langu la kitaaluma, si naongea bila kwa kujiamini kabisa, tumerudi nyuma. Lakini kwa sababu kuna mtu ameandika huko anasema unajua nawe wa semi industrializing, unasema hey, ya nini? Hapana. Ni muhimu sana vijana mnunuzi sasa hivi turudi tukae, halafu tuseme sisi wa Tanzania tunasema maendeleo ni nini, na kila hatua tunayokwenda tunasema si tumefika hapa. Kama kuna mtu mwingine huko anasema nyie bado nyie nini, shauri yake akakae huko.
Naam.
Lakini ndio alikuwa anasema baba wa taifa, anakuja mtu anakupa chupa uome na almasi, anakuambia hii wajomba zangu mimi Shinyanga pale walifanyiwa hivyo. Williamson alikuja na magololi wakabadilisha na almasi, walikuwa wanachezea bao. That's how he became rich. Sasa hii nasema hii mnachezea uchafu, leteni. Sasa hii mental slavery nadhani ndio tatizo letu kubwa, na mko hapa wahadhiri, inabidi hilo tulibadilishe, ndio tutatambua kwamba sisi ni matajiri, lakini utajiri wetu unachukuliwa bure, halafu wakishatengeneza kule wanakuja wanatuzia huku. Tukishaelewa huo mchezo huo na kwamba wao actually wanatuhitaji sisi zaidi kuliko wao, tukishaelewa hiyo, tukielewa kwamba Kongo hakuna ujamaa, kwani Kongo iko hivyo kwa sababu ya ujamaa. Tukiondoa huu inasema mental slavery, sisi wenyewe tuwe wasomi kweli kweli.
Jamani, niwashukuruni sana na asanteni sana kwa kuja na kwa mjadala wetu hapa tukizungumzia kuhusiana na ujamaa na kumkumbuka Mwalimu Nyerere. Makofi mengi sana kwenu pia kwa kuja na kwa chokoza mada wetu. Tunahitimisha mazungumzo yetu hapa ama mjadala wetu kuhusiana na masuala ya ujamaa na namna ambavyo Mwalimu Nyerere yeye aliuishi ujamaa akautengeneza miongoni mwa wana wa Tanzania waliopo sasa, wengine ambao wametusimulia, lakini pia kwa vizazi vijavyo ambavyo vimekuwa vikihoji kuhusiana na ujamaa. Je, tunaoishi? Mimi naomba nichukue jibu la Kanali Simbakalia kama
Jibu sahihi ni kwamba tunajitafuta.
Asante.
Tunajitafuta.
Statement ya kumalizia, tunajitafuta. Tunajitafuta sasa kwenye masuala ya ujamaa na tuseme ujamaa na kujitegemea, yote inakuwa ni sawa. Asante sana kwa kushiriki pamoja nasi katika meza yetu ya mazungumzo hapa. Tumekuwa na Profesa Francis Matambalya, lakini pia na Kanali Joseph Leon Simbakalia, tukizungumza kuhusiana na masuala ya ujamaa. Hadi wakati mwingine, asante kwa kushiriki nasi katika jukwaa la Kalamu ya Mwalimu. Na kwa niaba ya wote, mimi ni Esero Mafuru. Asante pia kwa King Jada Hotels and Apartments hapa Dar es Salaam. Asante.
Upendo wako wewe kuanzia ujana ulishajitolea kuwasaidia.